Cranes in Tanzania, how many are left? Where are they? What are the threats? What can we do to help them?
Hii ni ripoti ambayo inakujia kutoka hapa katika eneo la Arumeru mkoani Arusha. Umeshawahi kusikia ndege aina ya Grey Crown Crane ama korongo taji? Sasa hawa ni ndege ambao wamepewa kwamba ni ndege ambao wana hadhi ya kuwa ndege wa mwaka kwa upande wa nchi ya Tanzania.
Na ndege huyu aliweza kupata zaidi ya asilimia 38 ya kura zote zilizopigwa na hivyo kuweza kushinda, na leo ameweza kutawazwa kama ndege wa mwaka wa Tanzania kwa mwaka 2023. Na kwa hatua hii ya ndege huyu kuweza kutawazwa leo kama ndege wa mwaka kwa Tanzania inaleta taswira ya kuweza kufanya jitihada zaidi za kumhifadhi. Kwa hiyo kuongeza uelewa kwa jamii kuhusu uhifadhi, kuhusu utalii unaohusiana na ndege huyu, na hivyo kuleta tija katika uhifadhi wa nchi yetu.
Kando na umaridadi wake kwa maana ya uonekano wa ndege wa namna hii ama hapa katika michoro, lakini ndege hawa pia tunaambiwa kwamba wamekuwa na msaada mkubwa katika ikolojia. Kwanza ni ndege ambao wanakula wadudu waharibifu.
Tunajua kwamba hakuna biashara ya ndege au wanyamapori sasa hivi ambayo inaruhusiwa, lakini bado watu wanawapiga na kuwafuata hawa ndege katika maeneo makazi yao. Kwa hiyo idadi yao imeendelea kupungua. Ni ndege wakubwa ambao ni rahisi kuonekana, hawawezi kujificha, na watoto au vijana ni wanawafuata, wanawapiga. Na kama ndege wengine wengi zamani hawakuwa na watu ambao wanawala, lakini sasa hivi watu wanawala pia.
Katika wataalam, ndege ndio kigezo ambacho kinaweza kuashiria uzuri au ubora wa mazingira. Kwa hiyo mahali ambapo pana bioanuwai kubwa kuliko sehemu zingine patakuwa na ndege za aina nyingi. Tanzania tuna zaidi ya aina 1200 za ndege, na kuna aina fulani ya ndege ambao wanapatikana tu katika mazingira ya Tanzania. Kwa mfano Amani, tuna ndege ambao wanapatikana Amani peke yake, milima ya Uluguru na sehemu zingine. Sasa Nature Tanzania tunapenda sana kushirikisha wananchi kuhifadhi mazingira, na sasa tunatumia zaidi ndege kama kigezo cha kuangalia ubora wa mazingira.
Hata mimi natamani ningekuwa na mabawa niruke kama ndege. Ramadhani Mvungi, AzamNews, Arusha.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.